Moyo wangu simama imara, ujapoteswa na wanaume, moyo wangu simama imara. Nimekaa hapa tangu asubuhi nafikiria jinsi mwanaume alivyokuwa ananipenda kabadilika tu ghafla aliponitia mimba. Pindi tu nilipopata ujauzito wangu, mwanaume akabadilika kabisa, akawa mwanaume wa rangi rangile, haeleweki. Haeleweki, simu hachukui, kabadilika jamani. Nyota sijui ilichukuliwa manini. Sasa nateseka peke yangu. Nateseka peke yangu. Wazazi wamenikataa, ndugu zangu wamenikataa, mamangu amenikataa, marafiki wamenikataa. Nateseka peke yangu. Marafiki wamenikataa. Hakuna mtu anataka kuwa associated na mimi kwa sababu nimepata ujauzito. Mwanaume amebadilika tu ghafla. Hataki kunipeleka kwao, niko kwetu. Wazazi wameniambia nitafute baba mtoto. Baba mtoto hanitaki, nang'ang'ana. Natafuta kazi, wananiambia huwezi nipea kazi kwa sababu ya ujauzito wangu. Mwenyezi Mungu, nilikosea wapi? Nilikosea wapi Mungu? Mimi nilikosea wapi Arabi? Nilikosea wapi? Mungu tu nisaidie. Nafikiria mambo mengi, nafikiria mpaka kujitia kitanzi.
Pengo. Na enjoy mpira kule bwana, tunafurahia maisha. Au sio? Kuna stress. Hakuna mambo ya kusumbua sumbua hapa. Ati sijui oh. Mambo hapana jali. Hapana. Ah. Niko furahia mpira tu.
Mzigo jamani, ningekuwa nasaidiwa na mtu kubeba amba. Ah. Sasa hii nimetoka kwa clinic, daktari aliniambia nataka mume wangu. Hapatikani mume wangu.
Nitasumbuliwa na wanawake ama nitaenjoy maisha mimi? Cheki jamani, maisha mazuri tu, kujibamba.
Hapatikani mume
Bwana. Mna
Sasa mimi ndoto yangu kufanya mziki. Huyu mwanamke aliniseti sasa na mimba, nitafuata ndoto yangu. Nikifuatana na mapenzi, ndoto yangu ya mziki itadedi tu. Sikia kuchanganyikiwa tu.
Hapatikani kabisa.
ICHA Mr. B. Natema vitu tam tam kama nanasi, unataka burudani, umefika nyumbani.
Acha nijaribu kumpigia simu, labda atakuja. Maanake details zake zatakana pale hospitalini. Wanaume tu, wanaume tu. Mtu anakupenda mara ya kwanza, baadaye ikifika anakukataa, anakuachanisha na parara mpaka nimenyoa nywele zangu. Ujauzito navaa nguo moja tangu uanze naelekea kujifungua, hata sina nguo za mtoto. Acha nijaribu kumpigia simu. Nasema mteja wa nambari alini block.
Yeah. Mwenzenu niko single na enjoy. Yeah. Njoo hapa Kipengo wewe, Kipengo, Kipengo original. Kipengo original. Njoo. Sema yo yo. Sema yo.
Yo.
Wananiita BT.
Wananiita BT.
Yo yo yo.
Yo yo yo.
Au sio man?
Au sio man.
Ndo maana yake. Full kizazi. Ah, sawa. TICH Mr. B aka the on, kwambie wewe. Yo, wanakuita nani?
Wananiita BT.
Unatoka wapi?
Natoka hapa.
Unafanya nini?
Napenda nasikiza muziki.
Oh, unapenda nini?
Napenda utamu.
Oh my.
Wanakuita nani?
Ni kama alifuta namba yangu akaniblock kabisa.
Kaburudani umefika nyumbani. Ah, nani tena anapiga huyo? Ah, huyu nini sasa huyu msichana huyu kila siku anasumbua. Mtu mwenyewe tie mzigo, tukapiga show, tukapiga mechi. Mechi ilikuwa tu ni mechi friendly match. Sasa bao limeingia kila siku ananisumbua. Mtu mmoja alinipatia kwanza, alinifuata mwenyewe. Sasa saizi kwa sababu dodi liko ndani ndio ananisumbua sumbua. Nishike cha nimuenjoy kidogo hapa.
Hello mpenzi wangu.
Wasemaje wewe?
Ni mimi tu uliamua kunifanya hivyo. Ulikuwa nita peremende, sukari, hani. Sasa nimekuwa pilipili, sio unitaki. Hutaki kusikia jina langu tena. Hutaki kusikia jina langu baada ya kunipea ujauzito wewe. Nakuomba tafadhali kwa heshima yangu na mtoto wetu, uje tu. Uje tuongee.
Ah ah. Hayo mambo yako mimi siwezi kuja huko. Siwezi. Siwezi.
Tafadhali, sina hata nguvu, mimi mwenyewe hata sijala.
Ah ah. Wewe tulikubaliana ile siku tunapiga show, tunapiga game, tukimaliza mechi kila mtu anaishia kwao. Wewe mwenyewe ukaniambia umejipanga, Mageta, umeweka meza madawa, uko fiti. Kumbe wewe ulikuwa unaniseti na uliniambia hati uko wazita safe days eti.
Tafadhali njoo tuongee, njoo tupange mambo ya mtoto wetu. Si kwa sababu yangu, mimi sina vita tena. Nataka tu uje kwa sababu ya mtoto.
Siji.
Kiumbe, mtoto hata hana hatia.
Kama ulikuwa unanipima mimi siji. Wewe mambo yako utajipanga, utalea, kujifungua mtoto wako. Siji. Nitafikiria mimi. Nasumbua. Sumbua sumbua watu tu hapa kila wakati. Mtu kajitolea mwenyewe. Twende kwa DJ mtoto ajifurahishe. Sasa inakuwa mambo ya kusukumana tu. Siwezi. Mimi niko na watu wangu wa maana, nataka niendelee kupiga show zangu alafu nianze kupewa sikubali hata uje nini mimi. Ama kwa kweli usilolijua ni usiku wa kiza. Kweli nilikubali nikaingia kwenye mtego. Ni kweli binti yenyewe sasa mjamzito. Siko tayari kuingia kwenye ndoa. Si eti kwamba nilikuwa nampenda, ilikuwa tu nijifurahishe usiku ule, kwa sababu hata tu tulikuwa tumelewa. Lakini sasa ni mjamzito, sijui nifanye nini. Nikifikiria kumwoa, kuna yule mwanamke ambaye mimi nayempenda, mwanamke ambaye mimi nayemthamini kwa dhati kweli, mwanamke ambaye mimi, mwanamke wa ndoto yangu. Huyu ni mwanamke tu ambaye alipata tu ujauzito tu siku moja, si tu kwamba tulipendana, lakini sasa ananiandama. Ni kweli damu ile ni damu yangu, lakini nakosa la kufanya. Nikifikiria niende kumwona, naona ikiwa nzito, sijui nitafanya nini. Kweli usilosikia la mkuu utajipata umevunjika guu. Wengi walinikanya tabia hii, lakini mimi niliwapuuza tu. Niliwaambia mimi na enjoy maisha, waniache mimi nifurahie. Lakini sasa ona mahali nimefika.
Siku nyingi amenirai niweze kwenda kumwona, niweze kwenda kumwona. Naona tu itabidi, naona tu itabidi, naona tu.
Hey, jamani, mpenzi wangu ndo huyo yuaja jamani. The long awaited day is here. Baada ya kuteseka muda wote jamani, mpenzi wangu, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi.
Mimi mambo ya mapenzi mapenzi sitaki.
Oh my love.
Usishike shike mimi.
Jamani, hata una salamu, nimekupeza. Salimia basi, nipea mkono.
Hebu niambie kile umeniitia.
Jamani, yani kabisa ukanibetray ile, ukawa mnafiki kabisa. Ukaniacha mimi niteseke baada ya kunibembeleza huu muda wote, niambiwa nipendo, niite majina yote mazuri. Yafika kipindi twajipata kwenye shida.
We. Kwanza hii mimba ni yangu kweli? Hii mimba ni yangu kweli? Ni yangu kweli ama?
Ni yako kwani ni ya nani? Wewe mwenyewe ulinipata kama hakuna mtu mwingine nishaikaa naye.
Wapi? Hii watema mate kama watu wa ugoro.
Yaani mimi mwaniambia natema mate kama watu wa ugoro. Hujue hizi ni baadhi za zile changamoto ambazo wajawazito wanapitia.
Kwanza umeoga lini mwisho?
Kwani nanuka jamani? Nani nakuchekea ni una mubaya tu. You have bad things towards me. Nanuka kwani?
Nanuka. Mwenyewe nikaoga asubuhi basi nile jasho tu la wajawazito jamani. Ah.
Sema kile umenitia.
Tangu ufike hapo mwenyewe anuka, anuka vibaya, toka uende zako, anuka.
Kwa hivyo niende.
Anuka, anuka sana.
Niende.
Ai, usiende jamani. Njoo. Nilikuwa naomba uende pale kanichukulie ile harufu ile alami tu nijaribu ninuse tu kuinusa.
Upuzi wako utaendelea kufanya peke yako.
Upuzi gani jamani? Baki kifindiko nawe. Mpaka mtoto mwenyewe nishamuita jina hiyo to kifindiko.
Kifindiko ni chako.
Ah, uzuri wa furahia. Kifindiko ni changu, ni chako sote.
Ah. Ah ah.
So una venye una raha. Mtoto una raha na mtoto wetu.
Ah.
Una raha. Kifindiko wetu kanichukulie tu harufu ya lami nijaribu. Chakula chenyewe chanukia vibaya.
Ah.
Si, yani nakwambia tu wakati wangu wa kujifungua umefika.
Sasa nimekuja. Hiyo ndio umenitia hapa. We.
Mwenyewe anuka.
Sikiza.
Ah. Wanuka, wanuka sana. Kwani ulioga lini mwisho? Ulipeleza lini kuoga?
Ah.
Ah, muone. Basi mtoto wetu atatoka vizuri venye wewe ni mweupe na mimi pia rangi yangu hudhurungi hudhurungi.
Wako na nani mtoto? Wewe tulikuwa tumekubaliana ile siku. Tulikuwa tunapiga.
Kwani unataka kunichapa kofi?
Hapana, nakueleza.
Eh?
Tulikuwa tumekubaliana ni game tutacheza, friendly match.
Eh? Eh?
Na ukaniambia wewe goalkeeper utazuia mabao. Sasa unaniambia bao limetoka wapi? Langu hili bao. Kama hapana.
Basi mimi nilikuwa nimekuona. Mimi nilikuwa nimekuona ukiwa mzuri kweli, nikatamani tu hiyo mbegu yako.
Hapana. Basi mbegu hiyo. Okay, sasa unajua mimi niko na shughuli zangu za kufanya na nataka kwenda.
Shughuli gani? Basi nilikuwa nakwambia hivi, pale kwetu kila mtu amenikataa, mamangu, babangu, hata mpaka nimefanya kazi by the time hii mimba ifike hivi, ujauzito wangu nimeng'ang'ana sana, sina hata nguo.
Basi endelea.
Waniambia nanuka, lakini ni nguo sina.
Endelea kung'ang'ana.
Niletee nguo jamani, nilikuwa naomba hivi mpenzi wangu, nilikuwa naomba hivi tafadhali, nakuomba, nakuomba tu, naomba unioe, naomba unioe, maanake kwetu ni si vizuri msichana kuzaa nje ya ndoa. Tafadhali nakuomba tu, nakuomba tafadhali, nakuomba.
Sasa
Venye ulinibembeleza sasa hii umeniruka futi 10 Mjapani, umeniruka kipetero kiesu. Kwani umekuwa nani? Ukuwa ni majina yote ama ni shetani kakuroga? Tule tusichana toko tu pale ndo tutudanganya.
We ngoja ngoja.
Umesahau urembo, urembo wangu umepotea juu ya hii ujauzito.
We kwani umemeza generator unye utu.
Hali niliyoona msichana yule, binti yule, kweli imeniweka katika njia panda. Sijui niende kushoto, sijui niende kulia. Nimezama katika limbwi la mawazo. Binti yenyewe kweli anateseka, anapitia wakati mgumu, ila kiukweli mimi simpendi. Niko na mwanamke ambaye mimi nampenda, ambaye nimemweka moyoni mwangu, ambaye ndiye mwanamke wa ndoto yangu. Sijui nitafanya nini, ila siwezi kumuoa, japo ile damu ni yangu, lakini naona nitahama, nitaenda mbali.